It is the first one of its kind.
Katibu katika Wizara ya Jinsia Anne Wang'ombe ameonya vikali baadhi ya wahudumu wa matatu pamoja na wale wa bodaboda kwa kile ambacho amekitaja kuwa kuwadhulumu wanawake pamoja na watoto. Katibu Wang'ombe aliyasema hayo hii leo akirejelea video ambayo iliyosambazwa kwenye mtandao ambapo mwanamke mmoja alionekana akinyanyaswa na hata kupigwa na mhudumu mmoja wa matatu katika mtaa wa Kasarani hapa Nairobi.
We are committed to ensuring that we eliminate or we assist in the elimination of all forms of gender-based violence, particularly violence that is directed to vulnerable groups like women and children. I urge the public to remain vigilant and swiftly report any incident of gender-based violence to those people in the matatu industry.
Na wanawake wamehimizwa kujitokeza ili kupata elimu hasa za kibiashara ili waweze